Haleluya.
So what is the will of God?
Kwa hivyo ni nini mapenzi ya Mungu?
To destroy the works of the devil,
Kuharibu kazi za shetani
together with those who administer them without wanting to change.
pamoja na wale ambao wanazishika bila kutaka kubadilika.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, verse number 37, then he found another man. I want to cut this story short. Verse 43, the Bible says, and the king of Israel went to his house heavy and displeased and came to Samaria. Verse chapter 21. And it came to pass after these things that Naboth the Jezreelite had a vineyard which was in Jezreel, hard by the palace of Ahab, by the king of Samaria. We are reading chapter 21. We are going very fast now.
Ikawa baada ya hayo, Nabothi Mjezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria.
We are shifting gears. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
We have good time. We have like 20 minutes. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
While we read about these things,
Tukiendelea kujifunza kuhusu hizi vitu,
we don't hear Elijah.
hatusikii Elijah.
But Elijah is somewhere
Lakini Elijah yuko
transitioning,
pahali
transferring power,
akibadilisha nguvu,
transferring the anointing to Elisha.
akihamisha upako kwa Elisha.
Elisha, who has become his servant.
Elisha ambaye amefanyika kuwa mtumishi wake.
Elisha is being groomed
Elijah anaendelea
for continuation of ministry.
kuvishwa ili akaendeleze huduma.
And the ministry that God wanted Elisha to continue
Na ule huduma ambao Mungu alitaka Elisha akaendeleze
is a ministry of ending idol worship.
ulikuwa ni huduma wa kumaliza miungu ya kigeni.
But the anointing of Elijah was a heavy anointing.
Lakini upako wa Elijah ulikuwa upako wenye nguvu.
Are you back? Are you back from there?
Mmerudi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Don't concentrate on distractions.
Siangalie kwa vitu vya uharibifu.
I've always warned you, that is how the devil works. He wants you to miss something.
Hivyo ndivyo shetani anavyofanya kazi, anataka upoteze ka nafasi.
Elijah is anointed to destroy.
Elijah amepakwa mafuta ili
To destroy idol worship.
akaharibu miungu ya kigeni.
And the anointing of Elijah is heavy.
Na upako wa Elijah ni wenye nguvu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because before he departed, God reveals
Kwa sababu kabla hajatoka Mungu anafunua hili,
that this can be handled by three men.
ya kwamba hili linaweza shikiliwa na wanaume watatu.
And one of them is Hazael, the king of Syria.
Na wa kwanza ni Hazaeli mfalme wa Syria,
And the second one is Jehu, the king of Israel.
na wa pili ni Jehu mfalme wa Israeli,
And the third one is the man Elisha himself,
na watatu ni Elisha
the prophet, the incoming prophet of Israel.
nabii ajaye wa Israeli.
Let me tell you, church, every time one exits, God brings another.
Wacha nikwambie kanisa, kila wakati mtu anapotoka Mungu analeta mwingine, sababu huduma lazima iendelee.
Because the ministry must continue. The journey of ministry must continue.
Safari ya huduma lazima iendelee.
There is no break in between the call of God.
Hakuna kusimama katikati ya huduma ya Mungu.
The work of the ministry shall end when Jesus will return.
Huduma itaisha wakati Yesu atakaporudi.
The building of the church, the body of Christ, will end when Jesus himself returns.
Mwili wa Kristo utaisha wakati Yesu mwenyewe atakaporudi,
Because he will return now to complete it.
kwa sababu atarudi ili akaukamilishe.
The Bible says he is the author and the finisher.
Biblia inasema yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishi,
And the good work that he began, he will bring it to completion.
na ile kazi njema ambayo alianzisha ataikamilisha.
So when you will hear the trumpet,
Kwa hivyo wakati utakaposikia tarumbeta,
then know now the kingdom of God has been completed.
sasa jua ufalme wa Mungu umekamilika.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So in the process of life,
Kwa hivyo katika hii hali ya maisha,
In the process of life, the king Ahab does not have a spiritual antenna.
katika hali ya maisha, Mfalme Ahabu hana mipango ya kiroho.
He doesn't have a spiritual antenna. Avuti network. He has been given an opportunity by God.
Amepewa nafasi na Mungu,
But he doesn't seem to take advantage of that space of grace.
naye hakai kuchukua hiyo nafasi ambayo amepewa.
In ministry, we are guided by grace.
Katika huduma tunaongozwa na neema.
Because the Bible says to each one of us, grace has been given.
Kwa maana Biblia inasema kwa kila mmoja wetu neema imepeanwa.
Given according to the measure of the gift of Christ in us.
Imepeana kulingana na kipimo cha kipawa ambacho kiko ndani yetu.
Leadership comes with grace as well.
Uongozi pia unakuja na neema.
Ahab has been given grace to know how to handle himself.
Ahabu amepewa neema ili akajue jinsi ya kujiongoza,
But he doesn't seem to have a standing.
lakini anakaa ni kama hana msimamo.
He doesn't seem to have a spiritual muscle.
Anakaa ni kama hana kiroho.
Now at this juncture, he realizes that there is a vineyard which is in his neighborhood belonging to Naboth.
Na anakumbuka wakati kama huu kuna shamba ya mizabibu ambayo iko katika jirani ambayo ni ya Naboth.
Now he started coveting that particular vineyard.
Na akaanza kuibadilisha.
Akaanza kuitamani ile shamba.
Akaanza kuitamani.
He went and asked this man Naboth kindly, sell me this vineyard, or I will give you another one which is better than it.
Akamwambia Nabothi, niuzie hili shamba la mizabibu na nitakupatia ambalo ni lema zaidi kushinda hili.
But because it was an inheritance from Naboth's fathers, he said, no, this one cannot happen.
Na kwa sababu ulikuwa ni urithi kutoka kwa baba yake, akamwambia haliwezekani.
So he denied him the vineyard.
Akamnyima shamba la mizabibu.
And the Bible says this man Ahab went home angry.
Na Ahabu akaenda kama amekasirika.
He went home very grieved because Naboth did not give him his vineyard.
Akaenda akiwa na uchungu kwa sababu Nabothi hajampatia shamba la mizabibu.
And the Bible says that when he got home,
Na Biblia inasema wakati alipofika nyumbani,
his wicked wife Jezebel
mke wake ambaye ni wa roho chafu Yezebeli akamuuliza shida ni nini.
asked him what the matter was. And Ahab explained to Jezebel.
Na Ahabu akamweleza Jezebeli,
He told him to relax because he was going to deal with the matter.
akamwambia tulia, nitapigana na huyo.
But the way he was going to deal with it is a wicked way.
Lakini njia ambayo alikuwa apigana na Nabothi ni njia mbaya.
He was going to kill Naboth.
Alikuwa aende akamuue Nabothi.
And that is what exactly she did.
Na hivyo tu ndivyo alivyofanya.
But after that, Ahab went to take over the vineyard.
Na baada ya hapo Ahabu akaenda akachukua hiyo shamba.
Now we see Elijah emerging again.
Tunaona Elijah akitokea tena
And he warned Ahab and told him what will happen.
na akamtahadharisha na
He prophesied his destruction.
akatoa unabii wa kuharibiwa kwake.
He prophesied his death.
Akatoa unabii wa kifo chake.
He was given a tough message
Alikuwa amepewa ujumbe ambao ni mkali
that he will be wiped out
ya kwamba hatafagiwa
together with any young man
pamoja na kila mtu mchanga
who may continue his generations.
yule ambaye hangeendeleza kizazi chake.
He was shocked to the core.
Alishtuka,
He humbled himself.
akanyenyekea,
He repented before God.
akatubu kwa Mungu,
And God gave him another chance.
na Mungu akampatia nafasi ingine,
Because our God is a God of another chance.
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ingine.
God will give you a chance and another.
Mungu atakupatia nafasi na akupee ingine,
But you must learn that God's chances are not to waste.
lakini lazima ujifunze ya kwamba nafasi za Mungu sio za kutumia vibaya.
While this was happening,
Wakati haya yalikuwa yanatendeka,
Elijah was grooming Elisha.
Elijah alikuwa tu anamuandaa Elisha.
We don't know where they were.
Hatujui walikuwa wapi.
But when Jezebel killed Naboth,
Lakini wakati Yezebeli alipomuua Nabothi,
Elijah came again.
Elijah
Elijah appeared.
alitokea
And he gave the word of God to this man, Ahab.
na akapeana neno la Mungu kwa huyu mtu Ahabu.
And Ahab repented.
Na Ahabu akatubu.
Ahab repented.
Ahabu akatubu
And God forgave him.
na Mungu akamsamehea,
Because God is a God of another chance.
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa nafasi nyingine.
There is where we are going to pause for today.
Hapo ndipo tutakapomalizia siku ya leo.
We will continue in the coming weeks, because we must learn the journey of ministry.
Tutaendelea hizo Jumapili ambazo zinakuja, kwa sababu lazima tujifunze safari ya huduma.
The ministry continues.
Huduma huwa inaendelea.
When Elijah gets out of the platform,
Wakati Elijah anapotoka katika huduma,
another prophet preserved by God is brought out.
nabii mwingine ambaye alikuwa amewekwa na Mungu analetwa, ananena neno la Mungu.
He speaks the word of God because of Amos 3:7.
Kwa sababu ya Amos 3:7,
Because of Amos 3:7,
kwa sababu ya Amos 3:7,
the ministry must continue.
huduma lazima iendelee, safari lazima iendelee.
The journey must continue. There must be a man of God at one given time
Lazima kuwa na mtumishi wa Mungu kila wakati,
to whom God will reveal his secrets so that he can relay the same to the people.
yule Mungu ambaye atafunulia siri zake, ndiye akaweza kueleza hayo kwa watu.
In every area that God has given you a position,
Katika kila nafasi ambayo Mungu amekupatia,
you must be serious with that position and know that God is with you.
lazima ukawe mwangalifu na hiyo nafasi, na ujue ya kwamba Mungu yuko nawe.
Hallelujah.
Haleluya.
And God will deliver you from your enemies.
Na Mungu atakukomboa kutoka kwa adui zako.
God will deliver you from troublemakers.
Mungu atakukomboa kutoka kwa wale ambao wanaleta matatizo.
God delivered Elijah from Ahab and Jezebel.
Mungu alimkomboa Elijah kutoka kwa Ahabu na Jezebeli.
He will deliver you.
Atakukomboa.
He will deliver you.
Atakukomboa.
You must be bolder than you are.
Lazima uwe na ujasiri zaidi ya vile ulivyo.
You must be bolder than your predecessor.
Lazima uwe na ujasiri zaidi.
You must be bolder than those who came before you.
Lazima uwe na ujasiri zaidi ya wale ambao walikuwa kwa mbele yako.
We must drive this ministry in a more fierce manner than the way those who came before us did.
Lazima tuendeleze huduma kwa ujasiri kuliko wale ambao walikuja mbele yetu.
We will not compromise.
Na hatutapingana.
Tell your neighbor, we will not compromise.
Pia jirani yako hatutakubali.
We will not fear.
Hatutaogopa.
We will not retreat.
Hatutaogopa.
We will not turn back.
Hatutarudi nyuma.
We will not look behind, but forward to confront the enemy.
Hatutatizama nyuma. Bali tutatizama mbele ili tukampige shetani.
Because the journey must continue.
Kwa sababu safari lazima iendelee.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Father, help us.
Bwana tusaidie.
Fill us more
Tujaze zaidi
with the spirit of boldness.
na roho ya ujasiri.
Fill us today with the spirit of courage.
Tujaze siku ya leo na roho ya ujasiri.
Fill us with strength.
Tujaze na nguvu.
Fill us with might.
Tujaze na nguvu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Because we must break through.
Kwa sababu lazima tukapenye.
We must confront the enemy.
Lazima tukampinga shetani.
We must end idol worship.
Lazima tukamalize uabudu wa sanamu.
We must deal with idol worshippers.
Lazima tukapingana na uabudu wa sanamu.
We must deal with demons.
Lazima tukapigana
We must deal with evil powers.
na nguvu za kuzimu.
Fill us today.
Tujaza siku ya leo.
Fill everyone today with a fresh oil of anointing.
Jaza kila mmoja siku ya leo na nguvu mpya ya mafuta.
Father, let above our heads
Bwana tupake mafuta
come upon a fresh oil, a fresh oil of anointing.
ikawe juu yetu, mafuta ya upako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I release the spirit of Elijah,
Naachilia roho wa Elijah,
the double spirit of Elijah upon each one of us.
roho maradufu wa Elijah juu ya kila mmoja,
The spirit to stand firm, the spirit to destroy, the spirit to put to a sudden end that which God wants to bring to an end.
roho wa kusimama na nguvu, roho wa kuharibu, roho wa kukamilisha kile ambacho Mungu anataka kufikisha mwisho, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, help us.
Bwana tusaidie, tusaidie
Help us to continue with the things that we have learned
tukaendelea na zile vitu zile ambazo tumejifunza
and that we are assured of,
na zile ambazo tumehakikishiwa,
knowing from whom we have learned them.
tukijua kutoka kwa yule ambaye tumesoma kwake.
Help us today.
Tusaidie Mungu, tukuze Bwana,
Grow us today. Mature us today.
tukuze siku ya leo, tujaze siku Ya leo kwa kazi ya huduma, kwa jina la Yesu.
Equip us today for the work of the ministry. In the name of Jesus, we bless your name.
Tunalibariki jina lako, tunakuabudu.
We worship you. I speak healing unto the sick.
Tunanena uponyaji kwa kila mgonjwa,
I speak strengthening of body to the weak.
kutiwa nguvu kwa mwili kwa wanyonge.
I pray the raising up of those that are down.
Naomba kuinuliwa kwa wale ambao wako chini.
I speak salvation to those that are backsliding.
Nanena wokovu kwa wale ambao wanarudi nyuma.
I speak sight to those that are blind.
Nanena kuona kwa wale ambao ni vipofu, kusikia kwa wale ambao ni viziwi.
I speak hearing to the deaf. I speak speech to the dumb.
Nanena kwa wale ambao ni bubu, habari njema kwa maskini,
Good news to the poor. Joy to those who are mourning.
furaha kwa wale ambao wanaomboleza,
Anointing to those who are dry.
upako kwa wale ambao wamekauka.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I pray today that everyone under the anointing of my voice will not return home the same way they came.
Naomba siku ya leo kwamba kila mmoja aliye chini wa upako tutarudi nyumbani jinsi vile tulivyokuja.
They are living in the house of God,
Wataacha kama wamebadilika, wakiwa wamejazwa, wakiwa wamejazwa.
fully loaded, fully loaded. Receive the anointing.
Pokea upako,
Receive a fresh anointing.
pokea upako mpya,
Receive a fresh anointing.
pokea upako mpya.
Even those that have not identified their gifts, receive an understanding to discover your gifts.
Hata wale ambao hawajatambua vipawa vyao, pokea kuelewa, ukaweza kutambua kipawa chako.
Father, moving forward, I pray to see new entrants.
Baba, kuendelea. Naomba akaone watu wapya,
I pray to see new ministers filling every gap that has been created by exit of another.
akaone wahudumu wapya, wakijaza kila nafasi ambayo imetengenezwa kwa kuondoka kwa wengine.
Father, fill every gap.
Baba, jaza kila nafasi, jaza kila nafasi, naomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fill every gap, I pray. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Raise pillars in our midst.
Inua vigingi katika huduma,
Raise pillars in our midst to support the weight, to support the main house, to support growing of the house, to support growing of the ministry.
ndio vigingi katika huduma, ili wakaweze kushikilia uzito, wakashikilia uzito, wakashikilia kuendelea kwa kanisa, wakashikilia kuendelea kwa huduma, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I rebuke the devil.
Unamkemea shetani, kemea shetani,
I rebuke Satan. All you demonic powers, loose your hold.
wewe roho wa shetani, toweka kwa jina la Yesu.
Loose the children of God.
Achilia watoto wa Mungu, achilia watoto wa Mungu.
Leave the children of God alone. Leave our church alone.
Acha kanisa letu, acha watoto wetu,
Leave our children alone. Leave the ministers alone.
acha wahudumu, achana na wao, achana na wao, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen.
Leave them. Leave. In Jesus' name. In the name of Jesus. Amen. God bless you.